Pamoja na waumini wote ambao mmekusanyika katika masjidi hapa Kagutu, Kagando, tunajua ni masjidi. Sawa? Hii ni nyumba ya Mungu. Na nipende kuwapongeza sana kwa siku hizi ambazo mmevuta mpaka mnazifikia. Kazi mlioifanya ni kubwa sana. Kwa upande wa Wakristo tulikuwa na Kwaresima. Miezi hii ni miezi ya toba. Wakristo walikuwa katika mfungo wa kwao, lakini na Waislamu walikuwa katika mfungo wa kwenu. Lakini mifungo hii yote inafanana kwa sababu ni miezi ya toba. Naamini kwamba mmemtendea haki Mungu wetu, na ndio maana tunaendelea kupata baraka za mvua, tunazidi kupata baraka ya vyakula, tunapata baraka ya kila kitu. Kama mnavyoona, hakuna tatizo lolote, kuna amani. Sipendi kuambia kwamba nyote mbadilike mrudi katika mwelekeo wa watu wengine, lakini ikiwapendeza twende pamoja. Mwaka 2025 tuna mama yetu pale Ikulu, Mama Samia Suluhu Hassan. Yule mama mmeona jinsi anavyotusaidia kutusapoti huku. Tumeanza na miradi kama mnavyofahamu. Zahanati yenu ya Kagutu pale iliyokwama zaidi ya miaka 23. Sasa hivi zahanati yenu imekamilika. Tayari tumetengewa pesa, mama ameshatuma pesa milioni 50 kwa ajili ya kuweka vifaa tiba ili kusudi ile zahanati ifanye kazi. Kwa hiyo watu wa Kagutu mtafanikiwa. Lakini mnafahamu kwamba hatukuwa na miundombinu ya barabara. Mvua zinaponyesha zinaharibu miundombinu yote. Mlishuhudia tulifikia wakati tukawa kama tumetengwa, tumekuwa kisiwani. Lakini diwani huyu mnayemwombea kila siku, mnayesujudu kwa ajili yake, nimezungumza sana kule. Barabara sasa mnayo. Hii barabara tayari imeshatengewa milioni 400. Na barabara hii nilipozungumza na mbunge wa jimbo la Karagwe, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, kijana mzuri sana, kijana ambaye ninaamini ninyi watoto mlioko hapa, baba zenu mkisikia wanampinga Bashungwa watakuwa hawampendi Samia. Mkisikia mama zenu wanasema Bashungwa hafai, basi sema kwamba baba zetu mmekengeuka. Leo hii mnaona vijana wetu, baba zetu wanaendesha vyombo vya moto, hawapati usumbufu barabarani. Mnasumbuliwa kweli?
Hapana.
Kila mmoja anatembea vizuri sana.
Mm.
Likitokea tatizo, sisi madiwani tunasema mapema, tunamjulisha mbunge, hebu sema kule kwa mama. Si mnajua upendo wa mama? Nani kama Samia?
Ayo.
Mama kule anatoa sauti yake, naye vyombo vya moto vinatembea barabarani, watu wanafanya kazi vizuri sana, miradi inamiminika, mnapiga kazi, mnakusanya vipato. Kuna pesa za halmashauri ya wilaya kule. Vikundi vya kina mama bado naendelea kuwasisitiza mtengeneze vikundi ili kusudi mpate ile asilimia 10 inayotolewa. Lakini akina mama hamtaki kutengeneza vikundi. Vijana wetu, kuna vikundi vya bodaboda hawataki kutafuta leseni. Bila kuwa na leseni za kuendeshea vyombo vya moto hamwezi kupata ile mikopo. Pesa iko nje nje. Mama anamimina pesa kila mara, pesa ipo. Tafuteni leseni mwende mkapate mikopo ya vyombo vya moto, maana leseni ndicho kibali cha kupata ule mkopo. Namba za NIDA. Sasa hivi tunaye mkuu wetu wa wilaya, nadhani mmemsikia. Siku moja nadhani atafika hapa. Yule bwana naye mama ametuma kijana ambaye ni mzuri sana.
Naam.
Mwaka kesho mwaka kesho kwa dua zenu, kwa dua zenu najua mwaka kesho nitasimama hapa nikiwa na afya njema.
Allah akutilie wepesi.
Naam.
Nitasimama hapa tukiwa na umeme unawaka hapa.
Inshallah.
Kumaliza mwaka huu lazima tupate umeme, labda kama dua zenu hazifanyi kazi, lakini naamini kwamba Mungu mnayemuomba kila siku, Mungu huyu ambaye ninakuja mbele yenu kuniombea ninyi, kusujudu kwa ajili ya viongozi waliopo, kusujudu kwa ajili ya Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, kusujudu kwa ajili ya Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, kusujudu kwa ajili ya sisi madiwani ambao tunakaa pale kutengeneza utaratibu wa hapa Karagwe, umeme utawaka hapa.
Naam. Amina.
Inshallah.
Hatuwezi kuacha nyumba ya Mungu hii ikae gizani, wakati kila siku tunapata mambo mengi hapa, tunavuna.
Inshallah. Amina.
Ndugu zangu, naomba niwaambie, nchi yetu Imeingiliwa na janga tena janga bovu sana ambalo linapingwa na dini zote, zinapingwa na watu wote wenye mioyo safi, inapingwa na watu wote hata ambao hawana dini. Tumeingiliwa na kitu kinaitwa ushoga na usagaji. Ndugu zangu, sasa hii nawaambia kama kiongozi wenu, nikikuta mtu kwamba amekamatwa, anapelekwa kwamba amegundulika akifanya mambo ya ushoga, kwa kweli hili hatuwezi kulifumbia macho. Tutasisitiza kwamba wakufunge kabisa. Lakini katika vitabu vitakatifu hivi wanakuambiaje? Unapogundulika ukifanya ushoga unatakiwa kuuawa. Kweli uongo?
Kweli kabisa.
Kwenye kitabu kitakatifu, kwenye Qurani imesemwa, kwenye Biblia imetajwa. Ushoga ni jambo la ovyo ovyo sana. Ninawaomba wananchi mlioko huku, mtakapoingia kwenye siku za Eid al-Fitr, hebu sujudu sana, mwambie Mungu atuondolee janga hili ambalo linakwenda kuingia katika nchi yetu takatifu. Tanzania ni nchi takatifu.
Kweli kabisa.
Tumetengeneza amani katika maeneo yetu.
Naam.
Nadhani nyote mnaona, nadhani nyote mnaridhika. Tumetengeneza amani, lakini ushoga unakwenda kutuletea tatizo kubwa sana. Kuna taharuki, viongozi wanapiga kelele kila sehemu, viongozi wa dini wanapiga kelele. Sasa imamu, kama hujasema hili kwa watu wako, nadhani uliseme ili kusudi watu wapate kumrudia Mungu. Mazuri na kiongozi wetu mkuu wa msikiti huu, mwaka jana tulipika chakula tukaja kula pamoja hapa, lakini kwa kipindi hiki tukakubaliana. Unajua kuna mapishi mengine ambayo ninyi mnayapenda.
Kweli kabisa.
Unajua unaweza kununua chumvi, kumbe mtu alikuwa anataka sukari. Unaweza kupika pilau, kumbe mwingine alikuwa anataka maji maji. Sasa tulivyokubaliana na uongozi wa msikiti huu, na sisi tukaona kwamba inawezekana, tukakubaliana kwamba sasa kwa sababu mmeshapanga kukaa pamoja hapa, mimi pamoja na familia yangu ambao tunaamini kwamba mnatuombea sana na tunapenda kuonyesha ushirikiano wetu kwenu, tuonyeshe upendo wetu mkubwa kwenu kama mnavyotuonyesha upendo, kwamba sasa tubebe mchele tulete hapa pamoja na mafuta. Tumeleta mchele kilo zisizopungua 60,
Asante sana.
60, na mafuta ya kupikia yasiyopungua lita 5.
Amina sana.
Majina yangu naitwa Abdul Hamidu Athumani Suleimani Rushagama, ni imamu wa kituo cha Masjidi BAKWATA Kagando. Mimi nimefurahia sana. Kilichonifurahisha sana na shukurani ninazozishukuru sana, kwanza kabisa sitakuwa mtovu wa nidhamu kutomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mjalia wa kila kitu. Maana yeye si kwamba ameumba watu hivi hivi, ila amewaumba kwa sababu. Amemuumba mwanamke na mwanamume. Ameumba mwanamke kwa sababu kiwa ni kitulizo cha mwanaume. Narudia kwenye matamshi ya diwani kwamba mwanamke, ule ushoga wanaousema kwamba ushoga wa mwanaume jinsia moja, kuoana kwa jinsia moja. Sasa ninarudi kwa diwani nikiwaombea Watanzania na nikiombea Tanzania kwa ujumla kwamba sisi kwa kweli hili swala la ushoga hatukubaliani nalo. Ni swala ambalo linaharibu dini, mpango mzima wa dini. Pia kwenye dini ni makosa na ni haramu kabisa, na ikionekana iko hivyo, jameni, tutakuwa tuko katika janga kubwa, na Mwenyezi Mungu anaweza akateremsha gharika yake, na hiyo gharika sijui tunaweza tukaiondoa na nini. Kwa kweli swala la ushoga, Mheshimiwa Diwani, mimi hilo sikubaliani nalo kwangu. Pia na katika dini yetu ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu katuambia kwamba ameumba nafsi mbili tofauti, na nafsi ili itulie lazima iwe na nafsi ambayo ni tofauti kwake, si kwamba ni nafsi zisizotofautiana. Mwanamke awe ni kitulizo cha mwanaume, na mwanaume ni lazima kuoa.
Kwa hiyo mheshimiwa diwani, ujione wewe kama wakala. Wewe ni wakala Mwenyezi Mungu ambaye amekuumba akakuweka ili uwe sababu ya kuwasaidia watu wa Kagando. Ina maana usingeliwasaidia watu wa Kagando, mipango yako isingelikuwa sawa. Maana Mwenyezi Mungu kesha kuagiza na kesha kuruhusu kwamba wewe uwe kiongozi wa watu wa Kagutu. Na ukiwa kiongozi wa watu wa Kagutu bila kubagua dini wala kabila. Sasa ndiyo maana hicho kilichokuleta hapa. Na sisi tumesharuhusiwa kukupokea hapa kwa sababu Mtume keshatupa hadithi hiyo. Wa idha atakum karimu kaumu fa akrimu, akikujieni mheshimiwa wa watu basi mheshimuni.
Hapo sasa ndo tunapataka.
Alivyotusimamia ambavyo tumeviona na vinatusaidia sana, vimetusaidia sana. Dispensary imeshajengwa inakaribia kuisha. Waga tunasumbuka tunaenda Kayanga, mtu unaugua unakimbilia Kayanga, pengine hauna kanauli ka kwenda Kayanga. Kwa sasa patakuwa karibu. Mtoto anaugua unakimbia haraka sana unapata huduma. Alafu unatusaidia pia, namuomba pia na kiongozi wetu Bashungwa, diwani ameshamuongelea, ametusaidia sana. Mtu ulikuwa unaenda unakuwa unataka kwenda Kayanga, una pikipiki yako lakini wanakuzuia njiani, hauwezi kufika Kayanga, unakuta unaogopa na pikipiki ni yako umejinunulia. Na hilo ametusaidia sana mbunge wetu Bashungwa, tunamshukuru sana. Alafu na rais wetu ametusaidia sana, barabara tunaona zinatengenezwa, umeme unatengenezwa, tunasikia hata na umeme tunataka kutuletea umeme hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo.